Nimeona watu kutoka Gendia hapa Kendu Bay. Mimi nimesoma kule Gendia, ndio sababu nasema mimi ni mtoto wa Karachuonyo, na niko na mbunge, mbunge wangu ndio mbunge mfupi sana Kenya, anaitwa Adipo. Sijamuona hapa siku ya leo, lakini ametuma salamu, na gavana wangu ni Gladys Wanga, ako hapa na sisi. So nina furaha kuwa hapa siku ya leo, na sababu tunaelekea kule Luanda, tuko na mazishi ya vijana wawili walipigwa wakauawa na polisi. Walikuwa hapa Nyalenda katika kaunti ya Kisumu. Mmoja anaitwa Brian, mwingine anaitwa William. Maandamano yalikuwa yamekwisha, lakini polisi waliingia kwa estates baada ya maandamano, wakavunja milango, wakavamia raia kwa nyumba zao usiku wa manane na wakawaumiza. Vijana hao walipigwa na wakaja hapa kwa hospitali ya Rasha wakakufa, sababu their skulls had been cracked because of police brutality. Jana tumekuwa Bondo kuzika wengi ambao waliuawa, karibu watu 11. Tukimaliza kuzika Western leo Vihiga County, siku ya Jumanne tunaelekea Ukambani. Kule kwa Kalonzo pia kuna watu waliuawa, na siku ya Jumanne tunaenda kwa mazishi. So Wakristu mkiwa hapa siku ya leo, mkiomba pia muombe nchi yetu, sababu yale yanatendeka Kenya sio mambo ya kawaida. Polisi ana bunduki, ana risasi, ana uniform ambayo ninyi mumenunua kwa ushuru wenu. Zile pesa mnatoa ndio zinanunua hizo viatu, uniform, bunduki na risasi, na mmewapa hizi bunduki na risasi wawalinde ninyi na mali yenu, sio kuwaua. Na ndio sababu tangu jana kama wanaazimio tumesema huyu mtu anaitwa Koome lazima akome kuwa IG wa Kenya, sababu hafai kuwa kwenye hiyo ofisi. Tumesema pia Bwana Koome na polisi wake waliohusika kwa mauaji kwa njia ya kiholela ya Wakenya ambao tumezika jana, tunazika leo, tunazika Jumanne kule Ukambani, lazima waajibike and justice must be done for these families. Na sio tu hapa Kenya, tuko tayari kwenda hata kule kwa International Criminal Court ICC.